Karibu katika sehemu ya 5 ya simulizi Sangare. Katika sehemu ya 4 tulishia pale ambapo Mtemi alitoa sime ili amkate shingo Minari. Isa alifumba macho ili asishuhudie damu za Minari, maana anamjua vilivyo sana babake, akichomwaga sime basi lazima damu ya mtu imwagike. Minari akiwa ameshangaa aliona sime likiwa linakuja shingoni mwake. Kilichoendelea basi ungana nami katika sehemu hii hapa ya 5 nitakujuza. Mtunzi akiwa ni Mogi Shine, mimi director ON kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment. Kama unaisikiliza sehemu hii hapa ya 5 kupitia YouTube, basi ingia ndani ya SMix app utaipata simulizi mpaka mwisho kabisa, kwa sababu huko inapatikana mpaka mwisho. Lakini pia hakikisha kwamba umesubscribe YouTube channel ya Simulizi Mix, like na pia share simulizi zetu ili na watu wengine wengi wapate kuburudika na kujifunza kupitia simulizi kutoka hapa Simulizi Mix. Karibu tuendelee na sehemu ya 5, Sangare. Mtemi hanaga huruma hasa kwa raia wake anapoenda kinyume na sheria zake. Alivuta ile sime ili aikate shingo. Pya! Sauti ya kishindo ilisikika na watu wawili wakidondoka puu. Mtemi aligeuka na kutizama imekuwaje. Alishangaa kumwona Sangare amedondoka na Minari wako chini. Mtemi alivyotazama vizuri aliona mkono wa Sangare umetapakaa damu. Alisogea vizuri alikuta kwamba ameuchana mkono wa Sangare na sime hadi mfupa unaonekana. Hapo Minari ndipo alipojihisi mapigo ya moyo wake kusimama. Alifumbua macho alikuta yupo chini, alafu kwa juu yake yupo Sangare. Minari kwa hofu alipeleka mkono wake shingoni na kujigusa. Alikutana na damu. Alivyogusa tena damu, lakini hamna sehemu yoyote alipokuwa amechinjwa. Minari ndipo alipotaka kuinuka na kushika mkono wa Sangare, alikuta ndio umejaa damu zikiwa zinamtoka na ndio uliomkinga, akawa amechinjwa yeye mkononi na Minari akanusurika. Sangare aliinuka kisha akamwinua na Minari. Mkono ulizidi kutokwa na damu nyingi sana. Yaani jeraha ni kubwa alilochana na sime. Ngozi yote imekatwa na kubakia mfupa unaonekana. Isa anafumbua macho alishangaa kuona Minari yupo salama. Mkono tu wa Sangare ndio ulikuwa unachuruzika na damu. Isa aliwahi na kumshika mkono Minari akamuuliza, uko salama? Huyu kichando amekusaidia? Isa aliuliza huku akiwa anamnyoshea mkono Sangare. Alikodoa macho tu na kushindwa hata kuongea chochote, na wakati huo Mtemi alikuwa amesimama akijiuliza, huyu Sangare ni mtu ama ni roboti? Maana kahatarisha maisha yake kumsaidia huyu binti. Nimemchana mkono na sime wala haoneshi dalili kama ni mtu mwenye maumivu, kajikaza tu yani. Isa aliita, baba, peleka huyu Sangare gereza tukamfungie, ameenda kinyume na sheria zako. Halafu baba, naomba umwachie Minari, usimsumbue, ananipenda na atakubali tu nitamuoa baba, sawa? Usimsumbue tena. Isa aliongea kisha akamchukua Minari akaondoka. Mtemi hakuongea lolote, aliweka sime lake kwenye ara yake kisha akawaambia walinzi, pelekeni huyu kwenye chumba cha mateso. Sangare akabebwa juu juu wala hakubisha. Wakati yote hayo yanaendelea, Mariam pamoja na baadhi ya wanakijiji walishuhudia Sangare akimsaidia Minari kisha akabebwa na walinzi na kupelekwa chumba cha mateso. Kikundi cha kina Rebeka walipita nyumba na kila nyumba kuelezea ukweli kuwa Sangare ndio aliyekuwa shujaa na ndiye aliyepata jiwe la namba na hatimaye akaokoa kina mama walivyokuwa wameugua ugonjwa wa njoro. Wanawake wote kijijini walivyoambiwa hivyo walianza kumtafuta Isa ili wamwambie ukweli. Walivyokuwa wanamtafuta Isa ndipo aliposhuhudia kwa mara nyingine tena Sangare alikimbia na kuwahi kumwokoa Minari alivyokuwa anataka kuchinjwa. Halafu akishuhudia Isa akiondoka na Minari huku akisema kwamba anampenda na anataka kumwoa. Eti jamani, hii ni haki? Mwanaume ajitolee mwingine kumwokoa Minari alafu kidume kingine ndo kinasimama hapo hapo tena kinasema eti kimefumba macho. Anaogopa kuona damu ikimwagika? La. Ameona Minari ameokolewa na jifanya tena mjali. Wanawake pamoja na mabinti walicheka kisha wakatawanyika na kurudi majumbani. Tukirudi upande wa Isa, baada ya kuondoka na Minari walienda hadi nyumbani anakokaa na bibi yake. Minari alimuuliza Isa, ni kweli unanipenda au na unataka unioe ama unanitania? Isa alimtizama mtoto wa kike na alimwambia, nitakuoa Minari, ondoa shaka. Isa alianza kuwaza, mimi mdhaifu, kwa nini nashindwa kumsaidia Minari hasa anapokuwa kwenye matatizo? Halafu mpuzi huwa anatokea tokea tu na kumsaidia. Halafu huyu Sangare atakuwa anajipendekeza tu kwa Minari huyu. Kwanza Sangare mkimbizi, maskini, hawezi kupendwa na msichana mzuri kama Minari.
Minari anahitaji mwanaume kama mimi, ambaye mimi ninazo mali nyingi tu, mtoto wa mtemi. Isa aliendelea kuwaza upuzi wake na kisha alipata neno la kumwambia mtoto wa kike. Isa aliita, Minari. Minari alimtizama na kushika mkono wa Isa huku akiwa na upapasa. Isa alishusha pumzi na kumwambia, samahani kwa kilichotokea. Ule ulikuwa ni mpango wangu tu pamoja na babangu, tulikuwa tunakupima tu kama una ujasiri. Kama siku nikikua basi baba ajue kwamba nimeoa mwanamke mjasiri. Baba hakuwa na nia kuchinja na sime lile. Hapo alikuwa anakupima tu ujasiri wako. Je, unajiamini kwa msimamo wako? Hicho ndio kitu ambacho babangu alikuwa anataka kujua kama kukijua cho kutoka kwako. Minari alimtizama Isa kisha akamuuliza, ina maana alikuwa hanichinji kweli? Ndio, alikuwa kuchinji bana, alikuwa anakupima tu, Isa alijibu. Minari akauliza tena, sasa mbona amemchana Sangare ambaye alikuja kuniokoa mimi? Isa huwa hapendi kusikia kinywa cha Minari kinatamka jina Sangare bana. Akamkazia macho Minari na kumwambia, embu achana na Sangare, huyo ni mkimbizi tu. Tatizo lake anajipendekeza sana kwako, na ndio maana baba akaona dawa ya kielele anayejipendekeza kwa mkwe wake ye ni kumuua tu, na ndio maana akaamua amparaze kidogo tu na sime ili siku nyingine akae mbali na wewe. Yaani Minari sijui amerogwa vipi na Isa, yaani kila kitu anachoambiwa na Isa basi anamwamini tu. Akamwambia kwamba nimekuelewa Isa. Je, nikikuomba kitu unaweza kunisaidia? Isa alisema ndio, naweza kukusaidia, we niambie chochote kile. Minari aliinamisha macho yake chini kisha akachukua kijiti akawa anachora chora chini. Toka babangu amefariki, mamangu anaishi maisha ya tabu sana. Natamani siku nikirudi Dar es Salaam nikamchukue tu aje aishi huko kijijini. Maana kila siku ye anahangaika tu, pesa anayopata ni ndogo tu na ameshindwa hata kunisomesha mimi, na ndio maana ameamua kunisafirisha kuja huku kijijini kwa sababu ameshindwa kumudu matumizi. Je, unaweza ukanisaidia pesa nikamchukua mama yangu? Isa alimsikiliza mtoto wa kike vilivyo na ndipo akawaza haraka haraka na kusema, hapa hapa ndio napata mwanya wa kumuoa Minari kiurahisi kabisa yani. Minari, ondoa shaka kuhusu mama yako. Kinachotakiwa ni kunisikiliza tu mimi tu. Inatakiwa ukubali kuolewa na mimi. Ukishakubali mama yako ataishi sehemu yote ile anayotaka. Kama unavyoona babangu anazo ng'ombe nyingi, ng'ombe za kutosha, na tutauza na kumjengea nyumba huko kwa Dar es Salaam. Kisha tutampa pesa, kazi yake atakuwa anakula na kulala tu. Mama yako hatapata tabu tena. Minari kusikia vile aliuliza, kweli? Isa alijibu, ni kweli kabisa, ukikubali tu tuoane. Minari akajikuta anamkumbatia Isa na kujua kwamba ndiye mkombozi wa mama yake. Mama yake anateseka sana Dar es Salaam. Tukirudi upande wa pili, Sangare alipelekwa chumba cha mateso kisha akafungiwa. Alitazama, palikuwa na mijeredi mingi. Alijua kwamba hapa ndipo atapigwa na mtemi. Alikumbuka maneno ya mzee Jingi. Alishawahi kumwambia, mtemi wetu ni mkali sana, inabidi ufanye kila kitu atakachokuambia. Sangare alivyofungiwa kwenye iko chumba hadi asubuhi, huku jeraha lake likiwa linatiririsha damu sana. Aliamua kuchana kipande cha shati kisha akafunga ili kuzuia damu. Asubuhi panapambazuka, firimbi ikapigwa kwa ajili ya wanakijiji kukusanyika ili washuhudie mateso ya kijana ambaye ameenda tofauti na sheria za mtemi. Kama ilivyo desturi ya wanakijiji kusikia tu hiyo filimbi, basi waliwahi uwanja wa maonesho, na ndio uwanja ambao Sangare ataenda kuteswa. Wanakijiji wakiwa kwenye ule uwanja walianza kujadili, imekuwaje Minari ya kuchinjwa? Maana wanamjua mtemi akisha kusudia kuua mtu basi ni lazima akuue tu, hamnaga mtu anapinga. Minari naye alikuwepo, tena alikuwa yupo na Isa. Walienda kushuhudia jinsi Sangare akiteswa. Mtemi aliingia uwanjani akiwa ameongozana na walinzi. Mijeledi ililetwa na ndipo gogo kubwa likawa limewekwa katikati ya uwanja. Sangare alilazwa kwenye gogo, kisha Rude, kijana anayeaminika sana na mwenye nguvu, alisogea kwa ajili ya kumtandika mijeledi. Mzee Jingi naye alikuwepo. Mtemi alisimama na kuwasalimu na kijiji kisha akaendelea kuongea. Kama ulivyo utaratibu, huyu kijana mgeni ameenda tofauti na sheria zetu, hivyo tunamwadhibu mijeledi 200. Wanakijiji hasa wanawake walivyosikia na kusema, hapana, sio haki, huyu ndiye aliyetuokoa maisha yetu sisi na si Isa. Isa alimnyang'anya tu shujaa Sangare na kumdunga mshale. Jobwe alisogea karibu na mtemi alimwambia, Ni kweli, hiyo siku hata mimi nilikuwa niko karibu sana na eneo lile, alimpiga mshale wa begani. Sangare alivyodondoka alichukua jiwe la namba kisha yeye ndo akalisoma na ndipo jabali likafunguka. Yeye hakufanikiwa na kundi lake. Sasa Mtemi, kubali tu umsamehe kijana, hana kosa kabisa. Ukimwadhibu na mimi nitatoboa siri kwamba ulala na mke wangu pia umemzarisha. Hapo utapoteza sifa kwenye hichi kijiji na babangu atakunyang'anya utemi katika kijiji hichi. Mtemi, chagua mawili. Umwadhibu huyu kijana nitoboe siri ama umsamehe uendelee kuwa mtemi wa kijiji hiki. Hapo Mtemi alikosa nguvu. Anamjua vizuri baba yake Jobwe anao utajiri kama alivyokuwa nao yeye, anazo mali nyingi, hivyo akimpiga tu Sangare ukweli anaweza kupinduliwa kwenye utemi wake, kisha baba yake na Jobwe akaongoza. Mtemi akiwa hana neno la kusema alirudi kwenye kiti akakaa, kisha akasikia watu wakitaja Sangare ndo shujaa. Hata Isa alishangaa, ilibidi aende kwa baba yake na kumuuliza, baba, imekuwaje? Mbona nakijua anasema kwamba Sangare shujaa? Mtemi akiwa na hasira alimtandika Isa kibao pa, kisha akamwambia, kwa nini ulijidanganya wewe? Kwamba wewe ndiye ambaye ulipata jiwe la namba na ukasema kwamba wewe ndiye shujaa, kwamba uliweza kumua nyoka, kumbe ulimnyang'anya Sangare. Sangare mgeni kaja juzi tu anakushinda mbinu kivipi yani? Ona, kila mtu anasema kwamba Sangare ndio shujaa. Isa akiwa ana hasira alisema kisha akamwambia baba yake, huyu Sangare kwanza hatujui hapa imetokea, tumeshangaa tupo kwa mzee Jingi. Kwa nini ukoseshe furaha? Unashindwa kumuua tu. Kitendo cha kusema Sangare auliwe, Mtemi aliinuka na kucheka. Mimi ndo Mtemi na mwenye mamlaka ya kijiji hiki. Sasa nataka nimalize kila kitu. Mtemi alivuta simu yake uwanjani, wanakijiji wote wakawa kimya, hamna kutaja Sangare shujaa. Alianza kupiga hatua kuelekea aliko Sangare akiwa na simu yake. Alifika kisha aliomba walinzi wamfungulie minyororo, nao walifanya jinsi walivyokuwa wameambiwa na mkuu wao. Mtemi alirudisha simu kwenye ara kisha akakoa kidogo kwa ajili ya kuweka sauti yake vizuri. Mtemi alimuinua Sangare kisha akasema, wanakijiji, nimesikia hizo taarifa ambazo zinazuka mitaani na kila mtu anazisikia kuwa Sangare eti ndo shujaa aliyepata jiwe la namba kule msitu wa pili. Mtemi aligeuka upande wa pili akamwita mwanae Isa, njoo hapa. Isa aliwahi akasimama karibu kabisa na baba yake na Mtemi aliongea. Kuna binti anaitwa Minari. Kijana wangu amempenda na anataka kumuoa. Pia huyo Minari ameridhia kuolewa na Isa. Wanakijiji, natangaza leo kwamba Minari ni mchumba wa mwanangu na kesho mje kwenye uwanja huu saa 6 jioni kwa ajili ya kushuhudia vitu viwili. Cha kwanza, kesho kijana wangu anaoa. Cha pili, kesho hiyo hiyo kutakuwa na mapambano kati ya huyu Sangare wenu ambaye mnasema kwamba ni shujaa, sijui kaokoa kina mama. Kama mjuavyo, mashindano yetu huwa ni ya kupambana na wanyama. Kutakuwa na chui wawili pamoja na mbwa mwitu 12. Nadhani kwamba mmenielewa. Wanakijiji wakaitikia, tumekuelewa mtemi wetu. Mtemi akaendelea kuzungumza. Atakayetoka kwenye mpambano huo pasina kupata jeraha lolote, basi atakuwa ndio shujaa wa kijiji kwa upande wa vijana. Nadhani nimeeleweka. Wanakijiji wakaitikia ndio. Mtemi alimuita Minari naye akasimama katikati ya uwanja akasema, huyu Minari mnavyomwona hapa, kesho atakayeshinda mpambano pasina kujeruhiwa hata kidogo, yani anatakiwa atoke mzima kabisa, basi ndio atakayeweza kumuoa huyu binti. Isa alipiga makofi kuashiria yeye ndo shujaa na atashinda bana, huku Sangare akimtazama Isa pasina kuongea chochote. Sangare alimwomba Mtemi aongee kidogo naye akapewa nafasi. Sangare alimtazama mzee Jingi kisha akasema, mimi nitashindana lakini si kwa kutaka kumuoa Minari. Niwe nimeshinda ama nimeshindwa, basi kwa sasa siko tayari kuoa, hivyo nitashiriki mapambano kwa heshima yako Mtemi. Sangare aliongea vile na Minari alimtizama kisha akakumbuka matukio mbalimbali. Alishawahi kumsaidia alivyokuwa anajisikia kichefuchefu, ashawahi kumsaidia mamjomba wake ambaye alikuwa kwenye ajali ya moto, alishawahi kumsaidia yeye kwenye korongo. Minari akataka kusema jambo alishindwa, akaamua kukaa kimya. Mtemi alisimama tena na kuongea, jamani, na wagawa hawa vijana wawili. Isa atapambana na chui wawili, huyu Sangare atapambana na mbwa mwitu 12. Kama mjuavyo, hawa wanyama tumewafuga kwenye hifadhi yetu na hatujawapa chakula siku 4.
Hivyo wanayo njaa sana. Kwa hiyo tukiwafungulia tu inabidi upambane nao pasina kujeruhiwa. Sangare, uko tayari kupambana? Sangare alijibu ndio. Isa, uko tayari kupambana? Naye akajibu ndio. Mtemi alifunga mkutano huo kisha wanakijiji wakatawanyika huku akisubiri kesho ifike waone nani ataibuka mshindi. Sangare aliruhusiwa kisha akarudi nyumbani na waliondoka na Babu Jingi. Babu alivyokuwa nyumbani alichukia sana. Alimuuliza Sangare, kwa nini umekubali kwenda kupambana na mbwa mwitu? Kwa nini usingesema kwamba wewe huwezi kupambana ili umpe ushindi Isa na wewe ubaki kuwa salama na maisha yako? Sangare akiwa ameegemea ukuta alimjibu babu, hata kama nikifa, najua nitakuwa nimekufa kwenye udongo ambao mama yangu amezaliwa. Kingine babu, mimi si mdhaifu, si mdhaifu wa namna hiyo, ila nitapambana kwa uwezo wa Mungu na nitashinda. Babu alichoka kwa majibu ya Sangare. Babu akauliza, je, unaweza kutumia upinde? Sangare akasema hapana, sijui. Je, unaweza kurusha mkuki? Sangare akasema pia hajui. Alijibu hapana. Hapo babu aliamini basi Sangare kesho atakuwa chakula cha mbwa mwitu. Babu alimtizama Sangare akamwambia, Sangare, wewe ni mgeni kwenye hichi kijiji. Haya mapambano yamefanyika zaidi ya mara 10. Hivi hivi kama ninyi mlivyokuwa mnapangwa. Ila kila mpambano atakaye kupambana na mbwa mwitu waga anauliwa. Huwa anabakishwa mifupa mitupu yani. Ngoja nikupe historia ya mbwa mwitu. Wale wanyama huwa wanapenda sana nyama, hasa utumbo, na ni wepesi sana kuruka. Wakikurukia tu na kunyofoa tumbo ndani ya dakika moja tu. Sasa kama ungelikuwa ni fundi wa kurusha mishale kama Isa, ningeamini kwamba unaweza kutoka mzima. Ila hata kurusha mishale hauwezi. Basi utakuwa ni chakula cha mbwa mwitu tu wewe. Babu hakutaka tena kuongea na Sangare, aliinuka kisha akamwambia, kesho ikifika muda wa kujiandaa, umwambie Mtemi kwamba huwezi kupambana ili Isa ashinde na we uendelee kuishi. Nimemaliza. Babu akaondoka. Sangare aliwaza sana. Aliona kukataa mpambano ataonekana ni mdhaifu. Alisema kwamba lazima nipambane. Kijiji kizima kila mtu alikuwa na huzuni akijua kwamba kesho Sangare anakufa. Maana mbwa mwitu huwa hawaachi mtu salama. Wakisha kuona tu wanakugawanyisha ndani ya dakika 2 tu unabaki mifupa. Upande wa pili kwenye nyumba ya Mtemi, Isa akiwa na baba yake walikaa chini huku akiwa anazungumza. Mwanangu, wewe una ujuzi wa hali ya juu sana kwenye kurusha mishale. Sasa wewe nimekuweka kwenye chui, wale chui usiku tunaenda kuwapa chakula wa kila kesho unaingia kupambana nao. Najua atakuangalia tu kwa sababu ameshashiba. Hivyo utatoka salama kabisa na utamoa Minari bila wasiwasi. Na kama ulivyosema ni muue Sangare. Sasa kesho ndo itakuwa mwisho wake wa kufa. Kama ujuavyo, mbwa mwitu kila tukipanga mtu kupambana nao wale wanyama huwa kabisa na kubakisha mifupa tu. Sasa kwa kesho Sangare atakuwa mifupa tu. Isa alicheka na kusema, kweli baba, hapo umetumia akili sana. Haya mwanangu, kandae upinde wako kwa ajili ya kesho kupambana. Basi upande wa pili Sangare alivyoambiwa alitoka hadi kwa Mariam, alimkuta hana raha kabisa. Akamuuliza, kwa nini una raha? Mariam akamwangalia Sangare na kumwambia, ningetamani ningekumalizia historia yangu, kwa nini watu wananiita mimi tasa? Kwa nini wananiita mimi kwamba ni malaya? Ila haina haja. Haina haja kumalizia hiyo story. Kesho najua kwamba huwezi kutoka salama. Mtemi amekuweka kupambana na mbwa mwitu, wale mbwa mwitu huwa hawachagi mtu salama. Watakuja wote kwa pamoja, halafu watakurukia, kitakachotokea huo mwili wako utagawanyishwa vipande vipande. Sangare aliuliza, Mariam, kwa hiyo unanisaidiaje? Mariam akamwambia, Sangare, heri kesho tu mwambie Mtemi kwamba huwezi kupambana. Umwachie Isa ashinde ili uendelee kuishi. Sangare alitazama kwenye kona ya nyumba, Mariam aliona rungu. Ilibidi aulize, hilo rungu hapo ni la kwako? Mariam alijibu, ndiyo ni la kwangu, nimeliweka tu kama siku ikitokea nikapata mtoto wangu basi huo ndio urithi ambao nitaweza kumwachia. Mimi sina kitu chochote kile zaidi ya roho yangu tu na hili lungu. Babu yangu alinipa na aliniambia kwamba nilitegemea nitapata mjukuu wa kiume nimpe rungu la ushindi, lakini matokeo yake mimi nilizaliwa peke yangu tu wa kike. Hivyo alinipa hili lungu na kuniambia kwamba mjukuu wangu, kama ukija kujifungua mtoto wa kiume mpe hili lungu. Hili lungu ni la ushindi. Kipindi hicho babu yangu alikuwa ni mtemi, alivyofariki ndo akachukua uongozi huyo mtemi wa sasa. Sangare aliangalia hilo lungu na kusema, nimelipenda sana, zuri.
Kesho naenda kupambana na mbwa mwitu. Mimi sina shabaha ya kurusha mishahara wala mkuki. Naomba tu hilo lungu la ushindi ambalo babu yako alikupa. Mariam alimtizama sana Sangare na kumwambia, mimi sio tasa kama watu wanavyodhani. Nilishawahi kujifungua mtoto na nilimpa jina kama la kwako Sangare, ila Mariam hakuendelea. Sangare alimtazama Mariam, aliona machozi yanamtoka. Sangare aliamini huenda mtoto wake alifariki kwa maana hadi mtu analia. Mariam alimtizama Sangare na kumwambia, kwa kuwa umelitaka hilo lungu na wewe unaitwa Sangare kama mtoto wangu, na kuruhusu lichukue ukapambane, na ukishinda kuanzia sasa nitakufanya kama mwanangu na utakuwa mrithi wa hilo lungu. Mariam aliongea vile pasina kujua kwamba yule ni mwanae kabisa, na Sangare bado hajui kama yule ni mama yake kabisa yani. Sangare alipewa rungu, kisha alipewa shuka jekundu. Aliambiwa, hili shuka lilikuwa nalitumia marehemu bibi yangu, kwa kuwa kesho unaenda kupambana na nimekupa rungu la babu, basi hili shuka jekundu la bibi pia na kupachukua. Sangare alipokea kisha akachukua na kumwaga Mariamu kuwa anarudi nyumbani kujiandaa kwa ajili ya mpambano wa kesho. Sangare alitizama lile shuka jekundu akakumbuka babu alimwambia wale mbwa mwitu wanapenda sana nyama, hivyo wakiona rangi nyekundu tu watajua kwamba hiyo ni nyama, hivyo watagawanyisha. Pale pale Sangare alipata wazo, aliingia mtaani na kuokota matambara ya nguo zilizochanika kisha akatengeneza vifurushi 12. Alivyomaliza akachanachana lile shuka jekundu vipande 12. Alivyomaliza akayafunga yale mafurushi ya matambara kwa kutumia vitambaa vyekundu vya shuka alilokuwa amepewa na Mariamu. Alivyomaliza alitabasamu na kusema, kesho nitashinda. Hatimaye kesho iliwadia. Kwenye uwanja wa mkutano wanakijiji walikutana na ndipo walipoungana na kuelekea msitu ambao wale wanyama wanafugiwa kwa ajili ya mapambano. Mtemi alifika pamoja na Isa. Aliwaamuru wapambanaji wavue mashati kisha wapakwe damu ya ng'ombe ili wakiingia kwenye msitu wa mapambano wale wanyama wakivuta tu harufu ya damu lazima wakutafune. Alianza Isa, alivua shati akapakwa damu kisha akaambiwa ingia kwenye eneo lako ili utakutana na chui wawili, inabidi uingie hapa utokee upande wa pili ukiwa salama kabisa. Isa alivyomaliza kupakwa damu alibeba upinde wake na mishale, alisema kwa nguvu, Minari, narudi kwa ajili yako kuoa. Ikafika zamu ya Sangare bwana alivua shati. Kwa bahati mbaya Mariam alikuwa amesimama mstari wa mbele kabisa. Si akaona kovu la meno ambalo alimng'ata Sangare angali mchanga, kisha akamterekeza. Bwana bwana. Mariam alipiga kelele, Sangare, nimegundua wewe ni mwanangu. Wakati Mariam anapiga kelele tayari Sangare alishamaliza kupakwa damu ya ng'ombe. Aliinuka na kubeba mafurushi yake 12. Ameyafunga matambara mekundu kisha yuko na rungu ambalo amepewa na Mariam, akaingia sehemu ya kupambana na mbwa mwitu 12. Kila mtu alimcheka Sangare na kusema amebeba matambara na rungu wakati Isa amebeba upinde na mshale. Kila mtu akasema Sangare harudi salama, anaenda kufa. Huku Mariam amegundua kwamba Sangare ni mwanae na ameingia kwenye mpambano na anaamini kila mtu amewekwa kupambana na mbwa mwitu, basi waga anageuzwa kitoweo cha mbwa mwitu. Mariam alianza kulia na kusema, mwanangu, hatimaye nimekuona na unaenda kufa. Urudi basi, usiende kupambana, utakufa. Wakati huo Sangare alishaingia. Mtemi alicheka sana, tuone nani shujaa wa kutoka salama. Wanakijiji walikuwa ni wengi, wamejaa sana. Rebeka alivyosikia Mariam akilia na kusema Sangare mwanangu, ilibidi amfuate na kumuuliza, Mariam, lini umezaa mtoto kama mkubwa kama Sangare? Wanawake ambao walikuwa eneo lile walianza kumzomea Mariamu. Matini alisogea karibu na Mariamu na kuanza kumsuta. Mariamu, huna haya kujiliza tu machozi ya kinafiki tu mbele ya wanakijiji? Lini ukapata mtoto we maraya mkubwa tena sugu tasa kabisa, mgumba huzai. Mtemi akawa anasikia pamoja na mzee Jingi ambaye alionekanika kukosa raha kabisa baada ya Sangare kuingia kwenye mpambano na mbwa mwitu. Jombwe bwana alivyoona Mariam anasongwa songwa na akina mama pamoja na mabinti, alijipenyeza na kumshika mkono Mariam. Tambua kwenye kijiji Jombwe anaheshimiwa sana kutokana na babake kuwa na mali nyingi kuliko mtu yoyote hapo kijijini. Jombwe akauliza, kwa nini kila siku mnamcheka sana huyu Mariam?
Sasa leo wacha niwathibitishie. Mariamu kipindi anaishi Dar es Salaam alishakuaga na mimba na mimi ndo ambaye nilikuwa kama mume wake. Lakini najua kabisa kwamba ile mimba haikuwa yangu, ila nilikubali tu kuilea kwa sababu mimi nilikuwa nakuja kijijini na kulangua kuku kisha naenda kuuza Dar es Salaam. Najua mtashangaa, ila leo naweka wazi. Nililea ile mimba ya Mariamu hadi siku anajifungua. Kwa bahati mbaya ile siku nikaibiwa pesa zangu. Sikuweza tena kumsaidia kwa sababu sikuwa na akiba yote ya pesa kwa wakati ule. Nakumbuka nilimwachia mfuko ambao ulikuwa ni mto ambao alinitengenezea mama yangu, na mto ule ulitengenezewa kwa majani ya SANGARE. Ndio maana amemwona SANGARE anasema ni mtoto wake. Vile vile mimi nilikubali kubeba jukumu la kuitunza mimba kwa sababu wazazi wake walikuwa wanaugua ugonjwa wa ukoma, hakuwa na ndugu yote mwingine wa kumsaidia. Mara mama yake na Jobu alitokea na kumshika mwanae huko akiwa analia kwa uchungu. Mwanangu, kumbe uliacha mto wa kulalia ambao nilitengeneza kwa ajili yako. Ule mto haukuwa wa kawaida, niliutengeneza ili uweze kukupa uwezo wa kumpa mwanamke ujauzito. Mwanangu, ulifanya nini sasa? Hadi nazeeka bado hujanipatia mjukuu mwanangu. Tini ambaye niliamini kwamba ni mjukuu wangu, hata ile mimba ilikuwa si yako bali ni ya Mtemi. Mwanangu Jombwe, kwa nini uliwacha ule mto kwa Mariamu? Jombwe aliona kila kitu kimeharibika na wanawake wote wamesikia kuwa yeye ana tatizo kwenye mbegu zake za uzazi, hawezi kumpa mwanamke mimba. Na ndio maana aliamwaga kuwa na wanawake tofauti tofauti kwa sababu hana uwezo wa kuwapa hao ujauzito. Jombwe alimtoa mama yake nje ili akalie vizuri, hasira zikiisha basi maisha yataendelea. Mama Tini naye akabaki njia panda. Mwanaume ambaye yuko naye hana uwezo wa kumpa mimba, aliumia japo hakudondosha machozi. Baadhi ya wanawake wengine walianza kumlaumu Mariamu kwa nini hakugundua mapema kwamba SANGARE ni mtoto wake. Ona sasa, ushachelewa, ameingia kwenye mpambano tena kwenye mbwa mwitu, hapo tuhesabu tu kwamba marehemu. Mariamu alianza kuomba, akapiga magoti ili mtoto wake asife, atoke salama, aweze kumwomba msamaha kwa kumtelekeza angali akiwa ni mchanga. Basi tuache huko bwana, tuingie kwenye mpambano, eneo ambalo alikuwepo Isa. Walinzi walivuta kamba kwa lengo la kufungulia chui. Chui walitoka na kukoroma kwa nguvu kweli kweli. Wakanusa damu ambayo Isa amejipaka, walianza kumfuata. Tambua lile eneo lilikuwa ni kubwa kama eka moja hivi, huku likiwa na miti mingi kweli kweli. Isa akiwa ameshangaa aliona chui mmoja akija kwa kasi kweli kweli. Aliweka mshale sawa kwenye upinde kisha akavuta na kumpiga chui maeneo ya mbavuni. Chui akayumba. Kabla hajatulia vizuri, Isa alivuta mshale tena akapiga shingoni. Chui alidondoka chini, akamalizia na kumpiga mshale wa macho. Chui alipoteza uhai. Isa akiwa na shangaa shangaa, kucha za chui zikazama mgongoni. Amekwaruliwa kwa. Aisee, Isa alikoswakoswa na jino la chui shingoni akadondoka. Kiukweli Isa ni mwepesi sana, alivyodondoka akiwa yuko chini alivuta upinde. Chui alikuwa na hasira, aliruka ili amkwarue Isa machoni. Pale pale Isa aliwahi akaachia mshale ambao ulimpata vilivyo chui kwenye koromeo. Chui akadondoka chini na ndipo Isa alipovilingika na kumalizia chui hadi akapoteza maisha. Isa bana akawa amelaluliwa mno mgongoni, damu ikawa inamtoka na ndipo akaanza kujikongoja kutoka nje. Alipofika getini alikutana na kijiji wamejawa na mshangilia na kumuita shujaa, shujaa katoka salama. Mtemi akiwa amekaa kiti karibu kabisa na mshauri wake mzee Jing alicheka na kusema, Jingi, umemwona mwanangu eh? Ni jembe, shujaa wa nguvu, ametoka salama kabisa. Walinzi walimpokea Isa na kumkagua kama hajakwaruzwa hata kidogo ili awe shujaa, lakini taarifa zikapelekwa kwa Mtemi kwamba amekaruzwa mgongoni na kucha za chui. Basi alichukuliwa ili akapatiwe matibabu. Mtemi alisimama na kuzungumza. Shujaa wa kwanza katoka salama kabisa japo amekwaruzwa kidogo, ila ameweza kuwaua chui wawili. Walinzi waliingia kwenye ile eneo na kuwatoa wale chui waliokuwa wameuawa kwa ajili ya uthibitisho. Makofi na vigelegele vikasikika ukimsifu sana Isa. Minali alimtizama Isa, machozi yalimtoka. Minali akaanza kulia na kusema, kweli mimi ni mjinga. Kwa nini najiweka karibu kabisa na Isa, na hata kama kwao wanazo mali, kwa nini mimi nakuwa niko mrahisi sana namna hii? SANGARE mbona kwangu ni wa muhimu sana, ameniokoa kila nikiwa katika eneo la hatari, lakini sikuwahi kumshukuru.
Isa kila kipindi cha hatari uwaga anakimbia. Hapana Sangare, usife huko kwenye mapambano. Pambana, Pambana. Nimegundua kwamba wewe ndio muhimu sana katika maisha yangu. Ni mawazo ambayo Minari alikuwa anawaza hadi akawa anatilisha machozi. Isa alivyomaliza kutibiwa alitoka na kwenda kwa Minari na kumwambia, leo ni leo, msema kesho ni muongo, nimeshinda mapambano na kuambia kwamba Sangare na mafurushi yake hawezi kutoka salama. Jiandae tukafunge ndoa. Minari kwa jicho la ukali aliweka msimamo. Sangare aliniokoa wakati babako akiwa anataka kunichinja, na mimi ndo ambaye nimemponza, ameingia kwenye mpambano. Endapo kama Sangare ataliwa na mbwa mwitu, basi sitakubali unioe. Endapo atatoka salama, nako sikubali unioe. Minari aliongea na kuondoka akimwacha Isa anacheka kwa dharau kwa akisema Sangare hawezi kutoka salama. Basi bwana, hebu tunyapie nyapie mpaka kule ndani kwa mtaalamu mwenyewe. Namuongelea Sangare bana. Kamba zilivutwa mahali mbwa mwitu amefungiwa, walitoka wakiwa na njaa kali kweli kweli. Walinusa harufu ya damu ambayo Sangare alikuwa amepakwa mwilini mwake, walianza kuifuata. Wakati huo Sangare kama kawaida yake alichukua majani ya miti na matawi akajifunga mwili mzima. Ukimwangalia haonekani, utazani ni mti umesimama bana. Alisimama katikati ya eneo ambalo anapambana. Kumbuka alikuwa ana mafurushi ambayo amefunga vitambaa vyekundu. Alitoa furushi la kwanza akalitupa chini. Mbwa mwitu kuona vile kitu chekundu wakajua damu ile bwana. Walikimbilia ili walifuatilie. Ile ilikuwa ni mbinu tu ya Sangare bwana. Mbwa mwitu watatu walianza kuligombania lile furushi huku wakiling'ata wakijua kwamba ni nyama. Sangare akiwa amejifunga matawi ya mti alishusha rungu na kuwapiga vichwa vyao wote watatu, aliwaua. Kisha akatupa furushi la pili. Mbwa mwitu wakawa na haa huku na kule, si wakaona kifurushi bwana. Furushi la vitambaa kwa juu limefungwa kitambaa chekundu, wakajua ni nyama, wakaenda wengine wanne. Yaani Sangare alikuwa anatupa karibu na miguu aliposimama, wakiwa wanagombania lile furushi la matambara, basi wakizania kwamba ni nyama. Sangare akawa anawapa rungu zito rula kichwani mbwa mwitu tena wanne wote akawaua, jumla wakawa saba. Akatupa tena maburungutu mawili hivyo hivyo, mbwa mwitu wengine wakaja, aliwatwanga marungu ya kichwa, jumla 12 wote akawaua. Alichokifanya, alivua yale matawi kisha akaweka rungu lake begani, tayari kazi alishamaliza. Akaanza kuzunguka eneo lile la mapambano. Ukweli Sangare alijionea mafuvu ya watu, mifupa ya watu imejazana eneo lile. Ni kwamba ukiingizwa kwenye lile eneo, ukiuliwa tu na mbwa mwitu hamna kuzikwa tena, ndo sheria za hicho kijiji bana. This is Sangare bana. Sangare aliona kweli huyu mtemi hana utu na wana kijiji, anachojali ni sheria zake tu zifuatwe. Sangare akiwa anatembea alikuta miti ya matunda ya asili, sasati pamoja na lade. Aliokota na kuanza kula huku akitembea taratibu kabisa bana. Shaka ya nini bana? Mbwa mwitu zishawaua mzee. Tukirudi nje mahali walikokuwa na kijiji walisubiri sana, kumbe msela wetu kule ndani anakula matunda bwana kwa raha zake. Mtemi alisimama na kusema, kama ilivyo kawaida yetu muda umeenda sana, huyo Sangare hajatokea, kwa na imani kwamba tayari alishageuzwa kitoweo. Sisi hatuna muda wa kupoteza, muda huu Minari atafutwe aweze kufunga ndoa na Isa. Minari alishikwa kwa nguvu na walinzi huku akilia na kusema hataki kuolewa na Isa, atasubiri kwa siku nzima, aamini kama Sangare ameuliwa na mbwa mwitu. Minari alisimama mbele ya mtemi akiwa analia na kusema, Sangare amezaliwa Dar es Salaam. Kwa ujanja na mbinu alizonazo hawezi kufa. Kama aliweza kuua nyoka mwenye sumu kali kwa kumkata na kisu, basi au mbwa mwitu, na imani kwamba atawaua wote. Watu walimcheka sana Minari na kumwona kwamba anaongea kwa kufurahisha tu wana kijiji, maana wanaamini kabisa kila mtu akipelekwa kupambana na mbwa mwitu lazima auliwe. Mariam akiwa amesimama kwenye mlango wa kutokea Sangare, endapo kama atashinda, Mariam alikuwa analia sababu alishagundua kwamba yule ni mtoto wake. Mtemi sasa akawakalisha Isa na Minari awafungishe ndoa, japo Minari hataki ila anafungishwa kinguvu. Isa aliambiwa kwamba amshike mkono Minari tuwafungishe ndoa. Kabla hawajafanya hivyo walishangaa kumwona Sangare.
Mzima kabisa wa afya, yupo getini huku anakula zake tu lade na sasati, huku rungu lake ameliweka begani. Alisema, nifungulieni bana, nimemaliza kazi hapa. Kila mtu alishangaa. Mariam ghafla aliacha kulia. Mzee Jing akainuka na kusema, ni macho yangu ama naota? Minari alitabasamu na kusema, oh, Sangare. Mtemi kwa mshangao naye akauliza, ni mwenyewe Sangare ama tuko ndotoni? Maana hajawahi kutoka mtu yoyote kupambana na mbwa mwitu akashinda na kutoka salama. I say, mambo matamu kweli kweli. Story tamu bana. Hivyo ndivyo tulivyomaliza sehemu ya 5 ya simulizi Sangare. Huu ndo mwamba bwana. Sangare mtumbadi. Nini kitatokea baada ya hapo? Usikose kuungana nami katika sehemu ijayo, itakuwa sehemu ya 6. Ukiingia SMix app, kama wewe unasikiliza YouTube sehemu ya 5, SMix app utaipata kabisa sehemu ya 6. Main director Owen Mkari ni Mogi Shine, alafu mwamba ni Sangare, alafu hii ni Simulizi Mix Entertainment. Tukutane sehemu ya 6.